Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, langu jina ni Lucy Samson. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika video hii na video nyingine zitakazokujia hapo baadaye. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali ipo tayari kuungana na asasi mbalimbali zinazopinga ukatili wa kijinsia kwa makundi mbalimbali hususan wanawake, watoto, wazee na wenye ulemavu. Majaliwa amesema hayo hii leo katika uzinduzi wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili zenye kauli mbiu isemayo ewe mwananchi, pinga ukatili wa kijinsia sasa.
Kwa kila mmoja ana wajibu wa kupambana nalo, na sote tunafahamu licha ya sheria kali zilizopo, bado vitendo vya ukatili vinaendelea kuwa ni changamoto kubwa, na hivyo nguvu ya pamoja inahitajika katika kukemea haya yote yanayojitokeza. Lakini pia hatua hii ambayo imefikia kuandaa mwongozo huu ni ya kupongezwa sana. Inaweza kuwa ndio mwarobaini wa vitendo vya ukatili. Wa Tanzania tuthamini maisha ya kila mmoja wetu. Tunahitaji kuona Watanzania wakitembea, akifanya shughuli zake, akienda shule, ameenda sokoni, akiwa huru kabisa.
Maadhimisho hayo pia yaliambatana na uzinduzi wa miongozo wa kampeni za kupinga ukatili kwenye taasisi za elimu ikiwemo vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Tumeendelea kusisitiza uanzishaji wa madawati ya jinsia kwenye vyuo vyote. Nataka niwaambie pia hii ni ajenda ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la wanawake wanasheria Anna Kulaya amesema ripoti za ukatili ziliangazia katika maeneo makuu manne yaliyoathiriwa na ukatili huo.
Sisi wanamkuki na asasi zisizo za kiserikali na wadau wa maendeleo tumeamua kuangazia maeneo makuu manne ambayo ni pamoja na ukatili majumbani, ukatili dhidi ya wenza au wapenzi, ukatili wa mitandaoni hasa kwa wanawake ambao unasababisha hofu kwa wanawake na kuvunja moyo wale wenye nia ya kuwa viongozi. Nafikiri Mheshimiwa Amos amenisaidia hapa kwa kuonyesha ukatili wa majumbani ambavyo uko mwingi. Lakini pia kuna ukatili sasa ambao tunaona unakuwa mkubwa, ukatili wa mitandaoni. Na ikumbukwe pia kutokana na ugonjwa wa Uviko 19, watu wengi wamekuwa wakitumia teknolojia ya TEHAMA na mitandao kama sehemu ya kupata taarifa, kukuza biashara zao, kufanya kazi na mawasiliano kwa ujumla.
Mtazamaji wa KC Land Media, na siku hii ya leo katika maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili nimeweza kukutana na Dada Sakina ambako ataweza kujitambulisha zaidi, kisha ataelezea umuhimu wa tukio hili kitaifa, lakini pia ni namna gani wameweza kupokea mwongozo huu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sakina Nyumayo, natokea Kituo cha Usaidizi wa Kisheria Morogoro, Morogoro Paralegal Center. Sisi tunahusika na masuala ya utoaji elimu ya kisheria kwa jamii na kuhusika pia na kutoa elimu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia.
Tukio hili labda la siku 16 za kupinga ukatili zinasaidia nini hasa kwenye masuala mazima ya kupinga ukatili Tanzania?
Okay, kupitia tukio hili la uzinduzi ambalo limefanyika hapa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, limeleta sura nzuri sana kwa sababu amezindua pia mwongozo ambao utasaidia kitaifa katika masuala ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, na pia kupitia maelekezo yake aliyotoa kuanzishwa kwa madawati ya kijinsia kuanzia ngazi ya shule, kuanzia shule za msingi itasaidia kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu vitendo vya ukatili wa kijinsia vinatokea kuanzia ngazi ya chini, hasa kuanzia kwenye familia, mashuleni na hata huko vyuoni. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili itasaidia sana wananchi kufahamu na jinsi gani ya kuweza kufichua vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kama shirika mmejipangaje labda kuhakikisha ya kwamba mnaenda kupinga sasa ukatili kwa kutumia mwongozo huu?
Kama shirika tumejipanga kutoa elimu mashuleni katika shule za msingi na sekondari, lakini pia wafahamu kuhusiana na ukatili, viashiria vya ukatili, wafahamu jinsi ya kuweza kujikinga ukatili, lakini pia tutatumia redio kuhamasisha jamii kuhusiana na hizi siku 16 wazitambue, pia waweze kuripoti matukio ambayo yanahusiana na ukatili wa kijinsia.
Aidha, wanafunzi kutoka vyuo na taasisi mbalimbali wameeleza umuhimu wa maadhimisho haya na jinsi watakavyotumia miongozo hii kumaliza tatizo la ukatili wa kijinsia katika taasisi zao za elimu na kwa jamii kwa ujumla.
Katika uzinduzi huu na huo mwongozo ambao tumepokea utatuwezesha na kutusaidia kwenda kugawa elimu vyuoni ya kile ambacho tumejifunza leo, namna ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu, ukizingatia kwamba uanzishaji wa dawati la jinsia katika kila chuo, ambayo dawati itatumika kama forum ya wanafunzi mbalimbali kuweza kupeleka changamoto zao ambazo wanakupenda nazo katika masuala mazima ya masomo, ambayo itakuwa imeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wengi kuweza kupata sehemu ya kusemea na kunenea yale yote ambayo wanakumbana nayo.
Asante, mimi naitwa Abdullahi Rashid Mpehe, ni mwanafunzi wa Chuo cha Diplomasia Kurasini Dar es Salaam, nikichukua shahada ya kwanza ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Kwa kila mtu ana kila sababu ya kuchukua nafasi ya kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kukata kabisa ukatili wa kijinsia, hasa rushwa ya ngono, tukiwa katika taasisi za elimu ya juu, kwa sababu ukatili sio tu kukata haki, lakini pia unapelekea kuua ndoto za watu ambao wanakatishwa tamaa kutokana na ukatili ambao wanaupata. Kwa hiyo sisi kama wanajumuiya ya Chuo cha Diplomasia, sisi kama vijana, sisi kama wanafunzi, sisi kama Tanzania, tutahakikisha tunakuwa mstari wa mbele katika kukata na kupinga ukatili wa kijinsia wa aina yoyote katika chuo chetu cha diplomasia na jamii kwa ujumla.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amegusia sensa itakayofanyika mnamo mwaka 2022 mwezi wa 8, lakini pia kuchukua tahadhari kuhusu ugonjwa wa korona na maadhimisho ya uhuru wa Tanzania ambayo yatafanyika ifikapo Disemba 9. Lucy Samson, KC Land Media, Dar es Salaam.